Sio masihara, mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Maufundi amefunga pingu za maisha. Huyu jamaa bwana anafahamika kwa vituko vyake vingi sana, hasa vile namna ambavyo huwa anazungumza kama ana kithembe fulani hivi. Amejipatia umaarufu sana sana kwa vichekesho vyake kwa miaka mingi sasa. Hatimaye ameona hapana, wacha asogeze jiko ndani. Maufundi kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuweka wazi hilo la kuwa kwamba amefunga pingu za maisha, yeye pamoja na mlembo wake bibie Leslie. Ameshare picha kadhaa akiwa anafunga ndoa pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao wako pale. Afu ameandika alhamdulillah my lovely wife, anamtagi Leslie TZ, Mr and Mrs Fundi. Watu mbalimbali wamekuja ku comments hapa, akiwemo Maua Sama amesema hongera sana, Uncle Zuma amesema hongera sana, Tabu Mtingita amesema hongera sana ndugu yangu, ikawe heri. Zembwela naye akaja ku comment kwamba we bwege hujanialika utakoma na kwambia, yani ubwabwa mweupe tu unanibania, biriani si ndio utasemea umesafiri wewe Maufundi, pongezi sana damu yangu. Zembwela huyo ameweza kumpa pongezi hizo. Alafu Leslie mwenyewe kwenye post hiyo ya Maufundi ambaye ndiye mke sasa akaja kucomment kwamba mume wangu kipenzi na kupenda mpaka kuelezea siwezi. Sasa nakuwekea video hii mkewe huyo akimuimbia wakiwa na furaha na nini, halafu baada ya video nitarudi hapa kuambia mkewe kasema nini, lakini pia nitakuachia picha tofauti tofauti uweze kuona ndoa yao ilivyokuwa, au sio? Hebu tazama kwanza video hii.
Wallahi kuoa raha, kuolewa ni furaha, sherehe ya harusi imeshatimia, sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo ya harusi imeshatimia.
Mashaallah. Innamal a'malu binniyati fa innama likulli imri'in ma nawa fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Swallu ala nabi. Sema Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim.
Mashaallah.
Kupendwa sipendwi japo ustaarabu, usinipeleke puta kama mwalimu wa somo la hesabu.
Mwalimu
Natafakari sipati jawabu, donge linanifukuta, wapi nimefeli, mbona maajabu.
Nishamaliza waganga wa pwani na bara, sina nilichovuna, napata hasara, visenti nimevichanga kufanya kafara, nizidanganye mboni nipate kulala.
Na hata nikifa usije shiriki mazishi ya msiba wangu,
nitakutokea. Na hata nikifika mbinguni kwa baba yangu nitakusemea.
Sawa, sawa, sawa,
nakufa na pendo langu, roho inaniuma, na nilishafumaniaga nikavumilia,
sawa, sawa, sawa. Wakumbushe cha nini sawa challenge.
Sawa challenge jamani, unachotakiwa kufanya mpenzi mtazamaji.
Naam, baada ya kutazama video hiyo, Maufundi naye kumbuka alipokuja kucomment huyo mkewe alikuja naye akasema jamani mpaka raha na kupenda zaidi. Bwana, mambo ni matamu kweli kweli. Sasa tutoke hapo kwa huyu ambaye ni Maufundi mwenyewe, alafu nitarudi tena kuendelea kusoma comments za watu mbalimbali. Lakini sasa hivi tuende kwa akaunti ya mke wake. Yeye naye pia aliposti picha hizo na akaandika ujumbe usemao, tumetoka mbali sana na yamesemwa mengi pia, lakini bado tukashikamana na kupuuzia wasemayo, na hatimaye ni mke na mume sasa. Asante Mungu kwa hii zawadi ya mume bora na imara, na kupenda mume wangu mpaka na kupenda kabisa. Anaweka makopa ya upendo pale, afu anamtagi Maufundi. Kwenye akaunti ya mkewe pia watu wengi wamekuja kucomment pale, akiwemo Maufundi mwenyewe amesema mke wangu mwenyewe mpaka raha. Haya, mwingine anasema wow, mambo ni mazuri kweli kweli. Mwingine anasema hongereni sana sana, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na kuwajalia safari yenu. Of course hicho ndicho ambacho kimetokea kwenye ndoa ya huyo Ambaye anaitwa Maufundi. Mbali na hilo pia bibi anaonekana kaguswa kweli kweli na ndoa. Akaja akaandika tena, akaposti video na akaandika ujumbe unasema, unajua kuna kipindi niliwahi kusema sitokuja kupenda tena, lakini ukaniaminisha tena kuwa ninaweza kupenda tena na kuwa na furaha kwenye maisha yangu, na bado ukaniaminisha kuwa mapenzi sio vita, ni amani. Haukuishia hapo tu, ukaniaminisha kuwa ndoa ni tamu, na mpaka sasa ni mke na mume. Kiukweli wewe ni mume bora, msiri wangu. Nikiwa na wewe najiona kama tuko kwenye dunia yetu, kiasi kwamba mtu akiniambia mapenzi mabaya simwamini tena. Nakupenda mume wangu, nisipokusifia hata kusifia nani mwingine? Basi wacha niseme love mingi mingi Maufundi. Huba ndio kwanza limeanza, inshallah. Mungu atuweke sana na atuepushe na husda na asada. Ameandika hivyo bibie huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram, afu akaandika fan family fresh kabisa. Maufundi akaja kucomment tena, nakupenda sana my baby love, ndio kwanza mwanzo, mambo matamu eh. So maisha ndio hivyo yameanza kwa wawili hawa, ndoa imefungwa safi kabisa, mambo ya kuimbiana, mambo ya kupeana malavidavi ndio kwanza yamenoga kweli kweli. Umetazama video hizo, umeona namna ambavyo wako na furaha, na kiukweli naona kabisa wana malengo makubwa sana ya kuyatimiza kwenye hiyo ndoa yao. Akasema sio vibaya tena nirudi kwa Maufundi, pia niendelee kusoma comments za wadau mbalimbali ambao wamefika kuwapongeza, ikiwemo mastaa wenzao. Shirko Media, huyu producer amesema alhamdulillah ndugu yangu, nimefurahi sana na hili ndiyo njia njema na umeimaliza salama, upo kwenye halali yako sasa, tamba na jambo lako, kikubwa Mungu awadumishe kwa wema na salama. Amecomment hivyo Shirko Media. Maufundi akaja akasema asante sana ndugu yangu, bado na usubiri ujio wako kwa lile jambo letu. Shirko akaja kumjibu akasema sijasahau, bado nikija tutasababisha tukamilishe. Haya, sijui naye ana jambo gani. Haya, Lamatalea akawapa pongezi pale kwa kuweka makopa ya upendo. Mtangazaji huyo Mua Twalibu akasema ushakuwa sasa, acha ujinga. Haya bwana, Maufundi akamjibu sidhani kama itawezekana kaka. Bwana huyu mtangazaji anataka Maufundi aache kutupa vichekesho. Bwana tulia bwana, kazi lazima iendelee. Bumbuli aliyekuwa afisa habari wa Yanga akaja kusema hii ilikuwa mwaka gani? We kamjibu wewe tulia, tumefunga ndoa leo, mambo ni mengi kweli kweli. Haya, Masantura mchekeshaji akaja kusema hongera sana kwa kuoa ndugu yangu, Mungu awajalie maisha mema. Maajabu, Masantura hajaweka utani wa vikomedi komedi vyake hapa. Kasim Mganga msanii huyu akaja akasema miaka yote niliyokujua leo ndo umekuwa serious Maufundi, hongera sana, ikawe heri inshallah. Asante sana ndugu yangu, kajibu Maufundi. Mkali wenu huyu tunafahamu naye pia amefunga ndoa juzi kati tu hapa miezi kadhaa iliyopita, kajana kama sikosei, alifunga ndoa na yeye. Sasa mkali wenu naye alikuja comment akasema hongera my bro, karibu kwenye familia ya peponi, maana kuoa ni nusu ya dini. Alijibu hivyo. Haya, Shebilavu msanii huyo akasema hongera kaka, sasa nikija hatuli chips, ni mwendo wa ugali na mboga mboga tu. Haya, Maufundi akasema bila shaka ndugu yangu, asante sana. Sam Location akasema hongera sana ndugu yangu, ikawe heri kwenu. Mwingine akasema hongera zenu, huyu ni Duma mwigizaji. Mwingine akasema hongera sana blaza, jambo kubwa sana umefanya, Mungu awape nusran hatima. Haya, mwingine akasema hongera sana. Mwingine akasema hongera sana ndugu yangu. Mwingine akasema anaonekana hadi kwenye ndoa kama anaigiza vile. Ila naamini Mungu akawape heri na awabariki sana. Mwingine akasema we jamaa, muda wote comedy hadi unavyooa unacheka muda wote. Jamaa akasema lakini si jambo zuri au? Haya, mwingine akasema unaweza kuwapongeza kumbe ni movie, maana hawa wasanii hawatabiriki. Mwingine akasema toa pongezi, mengine mwachie Mungu, akamjibu Maufundi huyo jamaa hivyo. Mwingine akasema hongera sana, ikawa heri. Akasema hongera sana, karibu kwenye chama Kinata MC. Kumbe Kinata MC naye tayari kwenye chama mapema sana. Haya, Alex Guitar akasema mashallah. Mwingine akasema hii movie au maana huaminiki. Huyu ni Lama, producer wa zamani huyu, akasema hivyo, lakini Maufundi akamwambia da, inabidi uniamini katika hili. Akamjibu Maufundi. Haya, mwingine akasema hongereni jamani, Mungu aisimamishe ndoa yenu iwe yenye furaha muda wote. Huna baya fundi. Haya, akasema hivyo huyo mdau mwingine. Mwingine akasema hongera sana kijana, karibu ukubwani sasa. Haya, mdau mwingine anasema sema we comedy, mpaka hapo mimi macho yangu kila nikikuona nahisi kucheka tu, hongera bwana. Mungu awape furaha mwananchi mwenzetu kwa kufanya nusra. Mwingine akasema asante sana. Mwingine akasema hongera sana wajina. Mwingine akasema hatualikani shehe. Mwingine akasema mashallah. Mwingine akasema hongera sana kwa maamuzi mazuri kaka. Mwingine akasema ikawe heri kwenu. Mwingine akasema hongera sana, Mungu akujalie ndoa yenye mafanikio. Mwingine Anasema hongera sana bro, ungesema hongera sana mapepe wache sasa. Sawa brother. Ungesema hongera sana bro, ala awajazie neema kwenye ndoa yenu. Mabruk mwenzangu, ala akupeni masikilizano na kustamiliana. Ungesema hongera Mau. Ungesema hongera sana chief, umetisha kinoma noma. Ungesema mmeanza kufanana mapema sana, hii dalili ya kudumu milele. Haya, ungesema hongera sana kaka yangu, karibu ulimwenguni kwetu, watu wenye ndoa zao. Haya, ungesema umepata jiko safi sana. Ungesema hongera sana. Ungesema kwa tunavyokujua huyo binti ana mimba tayari hapo alipo. Jamaa akamwambia ah, fala sana wewe. Bwana unajua tena Maufundi huyu. Ehe, kaingia kwenye ndoa, sio mbaya. Wadau kibao wametoa comment hapo kumpongeza na nini, fresh kabisa. Acha tuone mambo yatakuwaje, lakini sisi tunawatakia heri na mafanikio na baraka tele kwenye maisha yao. Bwana Msasa kisasa zaidi. Tafadhali usisahau kuweka comment yako hapo.